Dar Trend, home of info.
Ebana, huenda kukawa na mahusiano ya kiukoo kwa ukaribu kabisa kati ya msanii ambaye anatoka Kings Music na CEO tunamzungumzia ALIKIBA. Huweze kukawa na mahusiano ya kiukoo wa karibu kabisa kati ya ALIKIBA, BANNABOY na BEYONCÉ. Sasa hakikisha tu kwamba unafuatilia updates hii hapo kwa kuhakikisha tuna subscribe katika maandishi mekundu hapo chini ya video, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kujipatia notification pale tunapokuwa tunakudondoshea updates za town kama hizi hapa. Bana, moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kutake headline sana na kushika kasi katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na hii hapa issue. Imebainika kuwa mwimbaji wa Bongo Flava kutoka King Music ALIKIBA ni ukoo mmoja kati ya mkali kutoka Nigeria BANNABOY pamoja na BEYONCÉ Knowles kutoka Marekani. Hasa mambo yamekuwa mengi sana, twende sawa. Mimi naitwa Bon, katika mtandao wa Instagram utanipata kwa jina la Dar Trend, lakini pia katika YouTube, Facebook, Twitter utanipata kwa jina hilo hilo Dar Trend. Hakikisha tu kwamba una subscribe katika maandishi mekundu hapo chini ya video, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele, kulike, comment na kushare. Bwana, kwa upande wa Tanzania ALIKIBA, kwa upande wa Tanzania ALIKIBA ana ndugu yake ambaye ni Nay wa Mitego, huku Red JD akiamua kujitenga kidogo na ukoo huo kwa mapenzi yake binafsi. Ukoo huo umekuwa ni mgumu sana, umekuwa na nguvu sana ya ushawishi kutokana na ukubwa wa mziki wao. Hilo linafahamika, limewafanya kujizolea mamilioni ya wafuasi kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii hasa Instagram, ambapo una jumla ya wafuatiliaji una jumla ya wafuatiliaji na watumiaji bilioni 1.3 duniani kote mtandao wa Instagram. Licha ya kuwa na ukoo mmoja kati ya watatu hao, hawajawahi kurekodi wimbo pamoja, hawajawahi kupiga picha pamoja, hata kutoka kwa ajili ya kupata chakula cha jioni pamoja haijawahi kutokea. Hilo linawaacha washabiki na wafuatiliaji wa mziki huo midomo wazi. Tunaweza tukasema linawaacha mashabiki na maswali mengi kuhusiana na ukoo huo. Kwa nini iwe hivyo na ni kwa nini kama ni ndugu na jamaa hawajawahi kurekodi wala hawajawahi kufanya kupiga picha moja kama ukoo kama kuna ukoo kati yao, kama jinsi ambavyo tunajua watu wanapokuwa na ukaribu wanaweza wakapiga picha, wanaweza wakafanya kitu tofauti tofauti katika moja na mbili. Sasa watatu hawa ukoo wao unawaweka mbali zaidi, lakini inasemekana kwamba hawa wanaweza wakawa ni ndugu. Ukweli ni kwamba ukoo huo umeundwa bila wao kujijua kutokana na tabia zao kwenye mitandao ya Instagram. Hadi sasa ALIKIBA, BANNABOY na BEYONCÉ hawafuatilii followers mtu yeyote kupitia kurasa zao, licha ya kuwa na wafuatiliaji mamilioni ya watu ambao wanawafuatilia. Yani kwamba sijui kama tunaelewana. Yani kwamba ALIKIBA, BANNABOY na BEYONCÉ hawajawahi kufuatilia followers yeyote ambaye amemfollow katika ukurasa wake wa Instagram, labda kuwa na ukaribu naye. Yani ni kitu kwamba ukimfollow mfollow yeye hana shida na wewe. Sasa hiki hapa ndo kinafanya kuunda ukoo mmoja kati ya ALIKIBA, BANNABOY na BEYONCÉ kutoka Marekani. Hivi karibuni ALIKIBA alisema kuwa kama ikitokea akaanza kufuatilia watu Instagram, basi ataanza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Yani mmoja kati ya interview ambayo aliweza kuifanya chini ya Roro Holmes, aliweza kusema hivyo kwamba ikitokea ameanza kufuatilia watu katika mtandao wa Instagram, basi ataanza na Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu. Sasa hayo yalikuwa ni majibu kati ya swali ambayo aliweza kuulizwa katika interviews moja ambayo aliweza kuifanya mkali ALIKIBA, na moja kati ya vitu ambavyo aliweza kuvijibu kwa ufasaha kabisa ni hivi hapo. Ikumbuke kwamba kwa hivi karibuni ALIKIBA amekuwa akifanya interviews tofauti tofauti kuhusiana na kazi yake ya muziki. Ikumbuke kwamba hivi karibuni alikuwa Kenya, aliweza kufanya interviews, lakini moja kati ya majibu ambayo alikuwa anawajibu waandishi wa habari walikuwa wanafanyia interviews yaliweza kuacha midomo wazi watu na mashabiki wanaomfuatilia kwa ukaribu kabisa. Kiba alianza kumfuatilia mtu Alianza kumfuatilia mtu yeyote tangu ukurasa wake wa ukiwa na watu 5,000 hadi sasa ambapo amefikia milioni 7.7. Anadai sababu ya kufanya hivyo ni kujua mashabiki wake wa kweli ni wapi. Mambo yamekuwa mengi sana, mambo yamekuwa mengi sana katika ukurasa wa Instagram wa mtu mzima ALIKIBA juu ya kutofuatilia watu wake katika ukurasa wake wa Instagram. Tunakumbuka hivi juzi BEYONCÉ alitoka kwa muda kwenye ukoo huo mara baada ya mume wake mara baada ya mumewe Sanse Chris Jay-Z kujiunga kwenye mtandao huo wa Instagram na yeye kuamua kumfuatilia, yani kuamua kumfollow, yani kwamba kuamua kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram. Hata hivyo, Jay-Z ambaye alijiunga na mtandao huo kwa ajili tu ya kutangaza filamu yake ambayo ilikuwa inaitwa The Heart The Fall ambayo aliweza kuiandaa na ambayo aliweza kujiandaa na ikampelekea kujiunga katika mtandao huo wa Instagram, lakini alijitoa Instagram ndani ya masaa 24 tu, masaa 24 tu ndo ambayo yalimfanya mtu mzima Jay-Z kuwa katika mtandao wa Instagram na kumfollow katika mtandao wa Instagram, lakini hilo likatoa nafasi nyingine kwa BEYONCÉ kurejea katika ukoo wake na kuungana ALIKIBA na BANNABOY, yani baada ya kumfollow lakini pia akamunfollow. Sasa mambo yakawa mengi sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hiki hapa. Sasa comment yako iko wapi kwa kuhusiana na hii hapa cup, kuhusiana na hapa ukoo ambao unawakutanisha watu watatu miamba wanaofanya mziki mkubwa sana duniani? Kwa hapa Tanzania tunaye ALIKIBA, Nigeria tunaye BANNABOY, lakini pia katika nchi ya Marekani tunaye BEYONCÉ. Hao watu hawajawahi kumfollow mtu katika ukurasa wao wa Instagram na hawajawahi kumfuatilia mtu yeyote katika ukurasa wake wa Instagram. Wewe mfollow, usipomfollow pita zako. Hizi hapa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuhappen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Bwana, nikukaribisha tu kwa wewe ambaye hujasubscribe, sasa hivi ni wakati wako kuhakikisha tu kwamba una subscribe katika mtandao wako wa katika una subscribe katika maandishi mekundu hapo chini ya video, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kujipatia notification pale tunapokuwa tunakudondoshea updates za town kama hizi hapo. Kwa muda wote ulikuwa na mimi update wako, naitwa Dio katika mtandao wa Instagram utanipata kwa jina la Dar Trend, lakini pia YouTube, Facebook, Twitter utanipata kwa jina la Dar Trend. Hakikisha kwamba unakuwa karibu nasi kwa kuhakikisha unaweka comment zako, sisi tutakuja tupite nazo kama ilivyo kawaida yetu. Unajua Dar Trend ni sisi watu ambao hatupitwi na kitu chochote. E bwana, bye bye.